Imetangaza katika safari ya mtandao wa PI Network kuelekea uzinduzi wa mainnet. Pi Core Team imeanza mchakato wa kuhamisha nodes kutoka kwenye mfumo wa awali wa testnet kwenda kwenye mfumo mpya unaoitwa Testnet 2. Hii ni hatua kubwa na muhimu sana katika maendeleo ya mtandao wa Pi, kwani inalenga kuandaa mtandao kwa ajili ya uzinduzi wa mainnet, ambayo itakuwa ni mfumo kamili wa blockchain wa PI Network. Hatua hii ni muhimu sana kwa sababu inaleta mabadiliko ya kiteknolojia ambayo yatahakikisha uzinduzi wa mainnet unafanyika kwa mafanikio, kwa kuhakikisha kuwa kila kitu kinafanya kazi kwa ufanisi na kwa usalama. Katika maelezo haya tutafafanua kwa kina maana ya mchakato huu na kwa nini ni muhimu kwa mtandao wa Pi na jamii ya Pioneers. Uhamisho wa nodes, hatua muhimu kuelekea mainnet. Katika safari ya mtandao wowote wa blockchain kuelekea hatua ya mainnet, uhamisho wa nodes ni kipengele muhimu sana. Hivi sasa, PI Network inahama kutoka testnet ya awali kwenda testnet 2, ambayo inatoa mazingira bora ya kujaribu teknolojia na kuhakikisha kuwa mfumo unafanya kazi bila hitilafu yoyote. Testnet ni mfumo wa majaribio, na kwa sasa PI Network inauhamisha mfumo huu kwenda kwenye mazingira mapya ya Testnet 2, ambayo ni karibu zaidi na jinsi mainnet itakavyofanya kazi. Kwa kufanya hivi, mtandao unatoa fursa kwa waendeshaji wa nodes kujaribu vipengele vipya, kupima utendaji wa mtandao na kugundua changamoto kabla ya uzinduzi wa mainnet. Hii ina maana kwamba watumiaji wa nodes wanapata nafasi ya kujaribu jinsi mtandao utakavyofanya kazi katika mainnet na kuripoti matatizo yoyote mapema kabla ya uzinduzi kamili. Hatua hii ni muhimu sana kwa PI Network kwani itasaidia kuzuia matatizo makubwa yanayoweza kutokea baada ya uzinduzi wa mainnet. Kwa nini Testnet 2 ni muhimu? Testnet 2 ni toleo la kisasa zaidi la mfumo wa majaribio ambalo linatengeneza mazingira sawa na mainnet. Kupitia Testnet 2, watumiaji wa nodes wataweza kujaribu usindikaji wa miamala, utendaji wa usalama wa mtandao na uthabiti wa mfumo kwa ujumla. Hii itasaidia kugundua hitilafu, matatizo au changamoto yoyote inayoweza kutokea na kuhakikisha kuwa mtandao unakuwa thabiti kabla ya kuhamia mainnet. Testnet 2 pia inatoa fursa kwa watumiaji wa nodes kujaribu jinsi mfumo unavyoweza kushughulikia idadi kubwa ya watumiaji na miamala kwa wakati mmoja. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa mtandao uko tayari kwa matumizi ya kila siku na uko imara. Pia kupitia mfumo huu mpya, PI Network itakuwa na uwezo wa kuboresha utendaji wa nodes kwa haraka zaidi na kuboresha utumiaji wa mtandao kwa ujumla. Nafasi ya watumiaji wa nodes katika mchakato huu. Kwa wale wanaoendesha nodes, PI Core Team imetoa sasisho la toleo la Node 0.5 ambalo ni muhimu sana kwa ajili ya kuhama kutoka testnet ya awali hadi testnet 2. Ni muhimu kwa wale wote wanaoendesha nodes kuupdate mfumo wao ili kuendana na mabadiliko haya. Hata hivyo, kwa sasa watumiaji wanaweza kuendelea kutumia testnet ya zamani kwa muda mfupi. Lakini mfumo huu utafungwa hivi karibuni kwa ajili ya nodes ili kuhamasisha watumiaji kuhamia kwenye testnet 2. Kitu cha muhimu cha kuelewa hapa ni kwamba mchakato huu unalenga kuboresha nodes na kufanya majaribio zaidi kwenye mfumo wa blockchain bila kuathiri watumiaji wa kawaida au waendelezaji wa programu za Pi. Testnet ya zamani itaendelea kufanya kazi kwa programu za Pi na watumiaji wa kawaida, na hii inahakikisha kuwa programu za Pi zinaendelea kufanya kazi vizuri bila changamoto yoyote. Jamii ya Pioneers imekuwa na jukumu muhimu sana katika maendeleo ya PI Network, na jukumu hilo linaendelea kuwa muhimu katika hatua hii ya uhamisho wa nodes kwenda Testnet 2. PI Core Team inahimiza jamii ya Pioneers kuendelea kushiriki kikamilifu, hasa wale wanaoendesha nodes, kwa kutoa maoni yao na kusaidia kwa changamoto zinazoweza kuibuka. Kwa ushirikiano huu, PI Network inajenga mtandao ambao unazingatia mahitaji ya watumiaji wake na kushirikisha jamii katika kila hatua ya maendeleo. Ushirikiano huu unasaidia kuhakikisha kuwa mtandao unakuwa na kuimarika kwa kuzingatia maoni na mahitaji ya watumiaji wake. Safari ya kuelekea Open Network. PI Network ina mipango ya kuhamia kwenye hatua ya Open Network mwaka wa 2024. Hii ni hatua muhimu sana ambayo itafungua mtandao kwa matumizi ya umma bila vizuizi vya kiufundi. Hata hivyo, kabla ya kufikia hatua hii, kuna vigezo muhimu ambavyo vinapaswa kufikiwa, ikiwa ni pamoja na maendeleo ya nodes, ushirikiano wa jamii ya Pioneers na uboreshaji wa kiufundi. Uhamisho wa nodes kwenda Testnet 2 ni moja ya hatua kubwa katika maandalizi ya kuelekea Open Network. Watumiaji na wadau wanapaswa kuelewa kuwa mafanikio ya mchakato huu yatatoa msingi imara wa uzinduzi wa mainnet na baadaye Open Network. Hii ni safari ya pamoja inayohitaji jitihada za pamoja kutoka kwa jamii nzima ya PI Network. Kwa kumalizia, uhamisho wa nodes kutoka testnet ya awali kwenda testnet 2 ni hatua kubwa na muhimu sana kwa PI Network. Hatua hii inatoa fursa ya kufanya majaribio ya kina na kuandaa mtandao kwa ajili ya uzinduzi wa mainnet. Jamii ya Pioneers inahimizwa kushiriki kikamilifu, hasa wale wanaoendesha nodes, ili kuhakikisha mafanikio ya mchakato huu. PI Network inaendelea kujitahidi kuhakikisha kuwa mtandao unakuwa salama, thabiti na tayari kwa matumizi makubwa zaidi katika ulimwengu wa sarafu za kidigitali. Wakati tunasubiri uzinduzi wa mainnet na Open Network, tunapaswa kuwa na matumaini makubwa kwamba mchakato huu utatoa matokeo mazuri na kuleta mapinduzi katika ulimwengu wa blockchain. Je, uko tayari kuwa sehemu ya mafanikio haya? Toa maoni yako katika comment section hapo chini.